Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe na lisifiwe sana, mtoto wa Mungu na takatifu katika Yesu Kristo. Nakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninakukaribisha tena kwa wakati mwingine mzuri huu kwa ajili ya kusikia neno la Mungu pamoja na maombi. Karibu tupate kuomba pamoja. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetupenda sana, asante sana Bwana Yesu kwa wakati mzuri, kwa saa hii njema. Litukuzwe jina lako na lisifiwe, kwa kuwa linatenda, linaweza na lina mambo makuu katika maisha yetu. Unatuwazia yaliyo mema na una mpango mzuri kabisa na maisha yetu. Asante kwa kuwa wewe ni mkuu juu ya yote, mfalme wa falme. Ninaomba Roho wako Mtakatifu awe nasi tena saa hii nzuri, akitufundisha, akituwezesha, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya! Shujaa wa Bwana Yesu Kristo, wewe ni shujaa, sisi ni shujaa katika Yesu Bwana wetu, na kwa neema yake tunaweza kuendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Karibu kwa wakati mwingine mzuri ambao tutaendelea kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni dira yetu, neno la Mungu ni uzima wetu, neno la Mungu ni ushindi wetu, neno la Mungu ndiyo nguvu yetu, neno la Mungu ndiyo linatuwezesha. Basi Mungu ni mwema na mwaminifu. Tunaendelea kujifunza na kuona kwa habari ya kitu kinachoitwa roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu ambayo mara nyingi tunaona mambo mengi yakiharibika katika maisha ya wanadamu ni kwa sababu kuna roho ya uharibifu. Tunaona vitu vingi wakati mwingine vikienda tofauti ni kwa sababu kuna roho ya uharibifu. Na neno la Mungu tumeendelea kujifunza hapa, na leo nitasoma tena hapa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na Kutoka sura ile ya 29. Haleluya. Ni Kutoka 23 mstari wa 26, samahani, Kutoka 23 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Hapa neno la Mungu linatufundisha wazi kabisa na linatueleza wazi kabisa vile ambavyo Mungu mwenyewe amekwisha kuzuia uharibifu, lakini uharibifu upo na unaendelea, na ikiwa tutalikosa neno la Mungu kama tulivyojifunza siku ya jana, roho ya uharibifu itachukua nafasi na itaharibu mambo yetu ya maisha yetu. Lakini neno la Mungu likiwepo na tukiendelea kuishi kwa imani na kujua hiki anachokisema Mungu, uharibifu utakosa nafasi. Anasema hapata kuwapo na mwenye kuharibu. Kwa hiyo kumbe mwenye kuharibu yupo. Anasema hata kuwepo mwenye kuharibu, lakini si kwamba hayupo, yupo huyo mwenye kuharibu. Sasa hapa unaweza ukaangalia si tu mimba kwa habari ya tumbo la uzazi kwa kina mama katika kupata mtoto, lakini pia kuna kuharibiwa kile kilicho ndani, mbegu iliyo ndani, mbegu iliyowekwa ndani, au uzao wa kiroho ulio ndani ya mtu unaweza ukafuatiliwa kwa kusudi la kuharibiwa. Lakini pia niseme hivi, kuna uharibifu unaotembea kuharibu mawazo mazuri ambayo watu wanayo. Kuna roho ya uharibifu juu ya mawazo mazuri ambayo watu wanayo. Muda huu kuna watu ambao wanavurugwa na kuharibiwa na mawazo yao mazuri yanakosa nafasi au yanakosa kibali. Ni kwa sababu kuna roho ya uharibifu ambayo inatembea mahali mbalimbali katika ulimwengu huu, inanyemelea mawazo mazuri ulio nayo, mipango mizuri ulio nayo, malengo mazuri ulio nayo, inanyemelea fikra ili fikra zako au zetu zipate kuvurugikiwa. Kwao ni roho ya uharibifu. Jana anasema katika Ayubu kwamba mauti na uharibifu wamesikia kwa masikio yao. Kwao yuko roho wa uharibifu ambaye anatembea tembea akishambulia mawazo, fikra, akishambulia maeneo ya kazi zetu na vitu mbalimbali.
Na sababu tunaendelea kujifunza na Mungu anaruhusu neno lake. Lakini Mungu anasema hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Tunaangalia pia habari ya wazo, lakini habari ya mbegu njema ambayo ipo ndani yako, ipo ndani yangu, ipo ndani yetu. Mbegu njema, mbegu ya neno la Mungu, mbegu njema, mbegu ya mawazo safi ambayo inaweza kuwa ndani ya mtu. Hiyo mbegu nzuri njema inatafutwa na kitu kinachoitwa roho ya uharibifu ili ipate kuharibu kabisa. Lakini Mungu wetu anatutangulizia kwamba tunapokaa kwake na kulishika neno lake, kumtumaini yeye, kumtazama yeye, anasema huyo mharibifu hataweza kuharibu, hataharibu kile kinachotungwa ndani yako. Kuna ambacho kinatungwa ndani yako, kuna ambacho kinatungwa ndani yangu, kuna ambacho Mungu anatunga au tumekiwaza na Mungu amekiona ni chema, anakiletea neno lake au uzima wake, ulinzi wake, kinatakiwa kizae. Sasa wazo zuri ndani yako linatafutwa ili liuawe. Wazo zuri ndani yako linatafutwa ili liondolewe. Wazo zuri na mpango mzuri unaompendeza Bwana Yesu Kristo unanyemelewa, unanyemelewa na roho inayoitwa uharibifu na mauti. Lakini lazima tujue hayo pia ili kukaa kwenye maombi kwamba yale yaliyo ndani yetu tunatakiwa kuyaombea yapate ulinzi, yaendelee kuwa salama, na vinginevyo tusipoyaombea adui anaweza akayaharibu, kwa sababu yuko roho anayetembea saa tunaposema akitafuta kuharibu mimba, tumbo la uzazi kwa wanawake. Yuko roho anayetafuta kuharibu uzao au kilichotungwa, kinachoendelea kutungwa ndani ya mtu fulani. Saa hii kinatungwa na kinatakiwa kizaliwe. Kila ambacho kinatakiwa kizaliwe, adui anataka akiue ndani kwa ndani. Ashukuriwe Bwana Yesu kwa sababu kwa jina lake tunabaki salama. Lakini lazima tuombe, kwa sababu Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa lazima tuombe, lazima tuombe, na tusipoomba mharibifu atapata nafasi. Lazima tuombe. Tunatakiwa kuwa waombaji, tunatakiwa kuwa waombaji, tunatakiwa kusimama kwenye imani na kuomba, kumwomba Bwana ili Bwana Mungu wetu aweze kutuwekea ulinzi kamili, ulinzi wa kutosha. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Na ni hivi, kuna roho pia ya uharibifu ambayo inaeneza chuki. Kuna watu wengi wamechukiana muda huu au kwa wakati tulio nao. Lakini pia kusoma Biblia, Yesu anasema nyakati za mwisho wengi watachukiana, upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapoa. Sasa roho ya uharibifu, kazi nyingine kubwa alionayo ni kuharibu ule upendo ulio ndani ya watu. Kumbuka nimeweza kusema kuna kitu kizuri kinatungwa ndani yako, ndani yangu. Kuna mtoto anatakiwa kuzaliwa ndani yangu. Kuna mtoto anatakiwa kuzaliwa ndani yako. Yanaposema hivyo, yawezekana ikawa kabisa ni kazi nzuri, mipango mizuri, malengo mazuri na ambayo Mungu Roho Mtakatifu amekupa ama umeyatunga na Roho Mtakatifu ameona yafaa, ni mema. Sasa yanawindwa ili kuuawa, na roho ya uharibifu inatafuta kueneza chuki. Sikiliza, chuki ikishaingia ndani ya mtu, mauti imeingia ndani ya mtu. Kama mauti imeshaingia ndani ya mtu, maana yake kufa kumeshaingia ndani ya mtu. Kazi ya roho ya uharibifu na mauti ni kuua, ni kuharibu na kuua. Kwa hiyo anaingiza chuki kwa watu wengi ili kile kilicho ndani kife. Chuki ikiingia ndani ya mtu, vitu vyema vinakufa. Roho Mtakatifu hawezi kuchangamana na roho ya chuki. Alipo roho wa chuki, roho wa chuki akiingia mahali, Roho Mtakatifu hawezi kushirikiana. Kwa hiyo ndani ya mtu mmoja, ndani ya mtu mmoja, au niseme ndani yangu, kukiingia chuki, Roho Mtakatifu hawezi kuendelea kukaa akishirikiana na huyo, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu. Kwa hiyo anahitaji kwamba pawe ni mahali penye upendo, Kwa sababu upendo wa Mungu ukikaa ndani ya mtu, Mungu ndiye amekaa ndani ya mtu. Upendo wa Kristo ukikaa ndani yangu, Mungu amekaa ndani yangu. Upendo wa Kristo ukiondoka ndani yangu, maanake Mungu hayupo ndani yangu. Ameingia mwingine anayeitwa uharibifu, mauti, chuki. Kuna watu wengi wanatembea na chuki. Kuna watu wengi wanatembea na mauti. Tena wengine wanasema wameokoka. Tena wengine wanasema ni watumishi wa Bwana, lakini wanatembea na chuki. Chuki ni mauti. Chuki ni mauti. Roho la uharibifu linasambaza chuki kwa watu wengi, kwa watoto, kwa wazazi, kwa vijana. Anatembeza kanisani, anatembeza kwenye siasa, anatembeza uwe serikalini iwe wapi, anatembeza uharibifu. Watu wachukiane. Ukienda serikalini wanachukiana, ukija kanisani wanachukiana, ukienda nyumbani wanachukiana, kwenye siasa wanachukiana, kwenye biashara wanachukiana. Hiyo ndio lengo la roho ya uharibifu, ni kuvuruga vuruga, ni kuharibu haribu. Kwa hiyo kuna wazo zuri ndani ya mtu, lakini roho ya uharibifu ina makusudi ya kuondoa ile wazo zuri, alafu aweke wazo baya, kizaliwe kitu kibaya. Wazo baya likiwa ndani ya mtu, kitazaliwa kitu kibaya. Wazo jema likiwa ndani ya mtu, kitazaliwa kitu chema. Upendo wa Kristo ukiwa ndani ya mtu, kinazaliwa kitu cha Mungu. Chuki ikiwa ndani ya mtu, inazaliwa mauti kutoka ndani ya huyo mtu. Ndio sababu nasema Roho Mtakatifu hawezi kukaa hapo. Anakaaje na mauti? Hawezi kukaa na mauti kwa sababu yeye hana mauti, yeye ana uzima. Nuru na giza havichangamani, Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mpendwa wa Mungu. Roho ya uharibifu juu ya uzao, juu ya mbegu, mbegu njema iliyo ndani. Na sababu hapa katika Kutoka 23:26 hapo anasema hata kuwepo mwenye kuharibu. Ni pale upendo wa Kristo unakaa ndani yetu, neno la Mungu linakaa ndani yetu, hapo mharibifu hawezi kupata. Lakini sio kama mtu hana tu neno, hana imani katika Yesu Kristo, uharibifu na mauti vitaingia. Lakini ukiwa na upendo wa Kristo, neno la Kristo, unayaishi maisha ya Kristo, mauti na kuzimu na uharibifu havina pa kukaa kwenye maisha yetu. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna kuua vitu vya ndani, vitu vya rohoni. Vitu vya ndani vya rohoni vinatafutwa na roho ya uharibifu na mauti ili apate kuviua. Kuna vitu vyema ambavyo Kristo Mungu wetu alituumbia, ameviweka ndani yetu, na hiyo vinatafutwa na huyo anayeitwa uharibifu na mauti. Vile vitu vya rohoni anaviwinda huyu mharibifu. Kuna roho itendayo kazi. Tunaendelea kujifunza roho itendayo kazi. Na roho itendayo kazi kwa wakati wa sasa ni roho inayotenda kazi ya kuvuruga, ya kuharibu, kueneza chuki, uhasama, matengano, vurugu. Na ni hatari sana kanisani wakichukiana, watumishi kwa watumishi, washarika kwa washarika. Huo ni ushetani, kwa sababu Mungu hakai mahali pa chuki. Kwa kama mnachukiana alafu mnasema mnamtumikia Mungu, hapo mauti imeingia, shetani ameingia. Mungu ni upendo, tunatakiwa tutumikie kwa upendo, sio kwa chuki. Haleluya! Roho la uharibifu linaenea. Kwa hiyo tunajifunza na kuomba, kwa sababu tunapinga roho ya uharibifu isiweze kufanikiwa katika maisha yetu, isiweze kufanikiwa katika utumishi wetu, isiweze kufanikiwa katika watoto wetu, katika malango ya maisha yetu, ya familia zetu, kila mahali huyo mharibifu asipate pa kukaa. Akija akutane na moto, akija akutane na vita, ashambuliwe, aharibiwe, aondolewe, asipate nafasi ya namna yote. Jina la Bwana Yesu lisifiwe, libarikiwe. Kwa upendo wa Yesu Kristo ukikaa ndani yetu, ndiyo furaha ya Bwana, na yeye amekaa. Roho ya chuki, roho ya uharibifu, roho ya mauti haihitaji mtu kukaa na upendo. Ina malengo tu mtu akae na uharibifu na chuki. Chuki ni uharibifu mkubwa. Roho ya chuki ni ina uharibifu mkubwa katika dunia hii, katika maisha ya mwanadamu.
Kwa kuna roho itendayo kazi ya chuki. Tunajifunza habari ya roho itendayo kazi. Kuna roho itendayo kazi ya chuki. Yaani kazi yake au alichokabidhiwa ni kueneza chuki, kueneza chuki. Roho ya chuki, roho itendayo kazi ya kueneza chuki. Familia nyingi zina chuki, wanachukiana kwenye maboma mengi. Ni kwa sababu iko roho inatenda kazi ya kusambaza sumu ya chuki, au kusambaza fundisho la chuki, au kusambaza zana au silaha za chuki. Lakini yuko roho atendaye kazi, Roho wa Bwana, kueneza upendo, furaha, amani. Kwa hiyo Roho wa Bwana, Roho wa Yesu yupo kazini hata wakati huu. Kwa sababu ameachilia neema hii, tunajifunza masomo kama haya, tunapata ujumbe kama ni kwa sababu Roho wa Bwana yupo kazini, akihitaji kueneza upendo, amani na furaha, ili tuishi katika furaha na amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nisome kwenye Zaburi ya 118, Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari ule wa 7, utaona pale Biblia inasema hivi. Zaburi ya 118 mstari ule wa 7 anasema, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Bwana yuko upande wangu, msaada wangu, msaidizi wangu, ngome yangu, hivyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Kwa hiyo Biblia ikishasema hivyo ni kwamba watu wa chuki, wenye chuki siku zote ni wa kushindwa, watashindwa. Watashindwa kwa nini? Kwa sababu ndani yao kuna roho ya uharibifu, roho ya chuki. Kwa Zaburi ya 118 mstari wa 7, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Wenye roho ya chuki siku zote ni wa kushindwa, hawatafanikiwa, hawataweza, hawataendelea. Kwa nini? Wamebeba mauti. Sasa mtu akibeba mauti, lazima vitu vyake vitakufa kufa, maendeleo yake yatakufa, nguvu zake zilizo njema zitakufa, ila nguvu za chuki zitakuwa zinaendelea, ili mauti iendelee kutawala. Kwa hiyo cha msaada hapo nini? Yule chuki aondoke. Yule chuki akiondoka, basi kufa kufa kunaondoka. Kwa hiyo mwenye chuki siku zote ni wa kushindwa, hawezi kuendelea. Kwa hiyo utawaona wakishindwa, utawaona wakifedheka, wakiaibika. Hatuombei watu waaibike wala wafedheke, sio maombi yetu, ila Biblia yenyewe imekwishaweka wazi. Kwa hiyo tunajifunza ili kama unayenisikiliza ni mtu mwenye chuki ndani yako, ujue ya kwamba umebeba mauti, utaua vitu vyako, maendeleo yako yatakufa, hali yako ya kiroho itakufa, vitu vyako vingi vitakufa kufa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba ubebe upendo wa Kristo. Nisome katika pia Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 25. Mathayo sura ile ya 13. Mathayo 13:25. Mathayo sura ya 13 na mstari wa 25, Biblia inasema hivi, 13 Mathayo 25. Lakini watu walipolala, adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Mpendwa, nikukumbushe tena kwamba tunaendelea kujifunza juu ya roho itendayo kazi, kwamba iko roho inayotenda kazi. Hapa Yesu anatuonyesha kwamba wakati watu wamelala, yuko roho au liko jambo liliendelea kufanyika au kutendeka. Wakati watu wamelala, liko jambo lilitendeka. Na wakati huu ikiwa watu wamelala, liko pia jambo linaendelea kutendeka. Liko jambo linaendelea kufanyika. Linaendelea kufanyika katika ulimwengu wa roho, linaendelea kufanyika katika ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa macho ya kawaida. Na jambo lenyewe ni jambo ambalo roho ya uharibifu anatembea huko na huko akiwa amebeba kitu kinaitwa mbegu ya uharibifu. Hapo nilikuwa nasema kwa habari ya chuki. Maana yake ni kwamba roho ya uharibifu inatembea na mbegu ya chuki, mbegu ya uhasama, mbegu ya kuwapa watu maskini, magonjwa, mafarakano, kupigana, kutengana. Na hapa anapanda magugu. Magugu maana yake magugu yana kazi ya kuizonga zonga mbegu njema ama kuifunika kabisa isionekane tena. Magugu yakiwa mahali, mbegu njema haiwezi kuendelea vizuri, kwa sababu mbegu njema inahitaji mwangaza, rutuba na nafasi. Lakini magugu pia yanahitaji kupata nini? Nafasi. Yanazonga kile chema kikose nafasi, kikose mwangaza, kikose nguvu, kikose kukua inavyostahili. Kwa hiyo Yesu anasema watu walipolala akaja kupanda magugu, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Adui huyo, adui ndiye anaitwa roho ya uharibifu, amebeba mauti na uharibifu kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuzongazonga. Kumbuka mahali pengine katika sura ya 15 anasema habari ya mbegu iliyowekwa, nyingine zikaanguka kwenye miiba, nyingine zikaanguka kwenye mwamba, nyingine zikaanguka njiani. Kwa hiyo adui ananyemelea kuangalia. Sasa unapokea neno la Mungu, ukimaliza ibada hii, huyo roho uharibifu anaendelea kuzunguka akitafuta namna ya kukupandikiza maneno mengine ili neno la Mungu ulilolisikia lisikae au kwamba likose kuendelea kustawi. Au maana yake ni kwamba wewe ukose kuendelea kustawi, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kufungwa wala kuzuiliwa. Lakini mawazo yako na moyo wako ukishakosa nafasi, neno la Mungu linakosa pa kukaa. Yuko anayetembea kwenda kupanda magugu, ni roho ya uharibifu, ni roho ya uovu, ni roho iliyobebwa au ambayo ni shetani, imebeba cha ibilisi, ina makusudi ya kuua kile chema ulichobeba ndani yako. Una mawazo mazuri, lakini unashangaa mawazo yako mazuri hayapati kibali au nafasi, hayapati kufanya au kufanikiwa. Ni kwa sababu kuna kizuizi, ni kwa sababu kuna roho wa uharibifu. Kwa hiyo linda sana. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa sababu yuko mharibifu. Na Biblia pia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Lakini Bwana anajua. Linda moyo wako kuliko yote ulindaye, kwa sababu yuko mharibifu na analenga kwenye moyo. Akipiga kwenye moyo, fikra tayari, mtu hawezi kuendelea, mtu hawezi kustawi, mtu hawezi kustawi au kufahamu au kulijua neno la Mungu. Matokeo yake neno la Mungu au nafasi ya kujifunza neno la Mungu inaondoka, nafasi nzuri ya maombi inaondoka, nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu inaondoka. Kuwa makini sana, kwa sababu yuko anayezunguka zunguka. Usilale usingizi kiroho, na watu wengi wamelala usingizi kiroho. Na watu wanapolala usingizi wa kiroho, Yesu anasema ndipo huyu adui anakuja kupanda magugu. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, utoke, Kristo akuangaze. Maisha yako yasiwe katika giza. Neema ya Kristo na ikusaidie. Usilale kiroho mpendwa. Ukilala, adui yupo tayari, amejiandaa kupanda magugu, amejiandaa kupanda magugu katikati ya ngano safi. Maana yake Ni watu waliochaguliwa au ambao wapo tayari kumtumikia Bwana Yesu, lakini yuko roho inayoitwa itendayo kazi ya uharibifu, chuki, kuvuruga. Ana kusudi la kupanda magugu. Neema ya Kristo na ikusaidie. Fadhili za Bwana ziwe pamoja na wewe. Usilale usingizi kiroho. Usilale kiroho, uwe hai kiroho kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amka, jitie nguvu. Niseme tena, wewe ni shujaa wa Bwana katika Yesu Kristo. Ukawe shujaa ili uendelee kumtumikia Bwana. Usilale wala usisinzie kiroho. Inuka, amka tena. Ulikuwa unaomba na umepungua katika kuomba, amka tena, usimame katika kuomba. Ulikuwa mwimbaji, inuka tena katika kuimba. Ulikuwa mhubiri, endelea kuhubiri. Ulikuwa unamtumikia Bwana vizuri katika maeneo mbalimbali, endelea kumtumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu. Tiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Usilale, usisinzie, usiogope, usifedheheke. Inuka kwa jina la Bwana wa majeshi. Songa mbele. Neema ya Bwana Yesu na uweza na upendo wake ukakae pamoja na wewe. Bwana akutie nguvu tunapoingia kuomba. Karibu tuombe. Ninakushukuru Mungu uliye Baba na Bwana, uliye mfalme na uliye mtakatifu. Asante kwa ajili ya pendo lako. Wakati huu Baba, tunajua yuko yule roho mharibifu, na mahali pengine Yesu umesema ni simba mwenye kunguruma anayetafuta kumeza mtu wako, watoto wako. Baba, nazidi kuomba ulinzi wako kwa watoto wetu, watoto wote ndani ya taifa la Tanzania. Yuko roho anayetembea tembea akitafuta kuwameza, kuua. Iko roho ya mateka inayotembea kuteka watoto fikra na ufahamu na kuwateka hata kwa kusudi la kwenda kuua. Kwa jina lako Yesu Kristo, na ivuruga hiyo mipango yote iliyopo ya kuua, ya kuteka. Ninaibomoa kabisa vikao vyao, agenda zao na mahali walipo. Ninapafarakanisha pawe mafarakano na kugongana, na siri mbaya walio nayo ikajulikane sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba neema yako pia itufunike wote wote wa Tanzania, kanisa lako, taifa letu. Neema yako itusaidie tusilale usingizi katika hali ya kiroho, tusichoke. Ninaomba Roho wako atuwezeshe, Roho Mtakatifu, huyo roho wa uharibifu anayetembea tembea kule na kule asiweze kupandikiza uharibifu wowote, asifanikiwe kwa njia yoyote. Bwana Mungu Baba wa rehema, ninaomba saa hii ukatukinge, ukatuonyeshe, ukatusemeshe, ukatufunulie, ukatujulishe, ili tujue siri ya mapenzi yako, tujue namna ya kupita na kumkwepa yule mwovu, lakini tujue jinsi ya kuvuka mitego ile, tuvushe wewe mwenyewe. Bwana Yesu tusaidie. Anayepanda magugu anaendelea kuzunguka huko na huko, nami kwa jina lako Yesu Kristo ninamkemea, ninafunga na njia zake, asiweze kupita, asiweze kuona, asiweze, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba, wako watu wenye mawazo mazuri, lakini roho ya uharibifu inapeleka mawazo mabaya na vurugu kwenye fikra zao. Ninawaombea wakalindwe fikra zao, wakawe salama sasa. Huyu adui asifanikiwe kuharibu fahamu zao, fikra zao, mawazo mazuri yakazaliwe ndani yao, lile wazo ambalo ndani yao wanaliwaza, kile wanachowaza kilicho chema, ninaomba Baba, kakinyunyuzie maji yako, kakiwekea ulinzi wako, kikapate kuzaa, Likazaliwe lile jambo jema ambalo Baba umelikusudia. Nami naomba e Mungu ukawatazame katika kiu yao walio nayo nzuri, naomba ikafunikwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kizaliwe kilicho kitakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Roho inayoeneza mbegu ya uharibifu naikemea, naikemea kwa jina la Yesu Kristo, ninaiharibu kabisa kwa jina la Yesu. Baba, umesema mwenyewe kwa neno lako katika Kutoka sura 23:26, hata kuwapo mwenye kuharibu mimba. Roho ya uharibifu inayotembea tembea kukusudia kuharibu uzao wa kiroho, uzao ulio ndani yetu, katika viuno vyetu, katika tumbo la uzazi la mwanamke yule na huyu anayenisikia. Baba, naomba uponyaji na ulinzi, kwamba ile roho ya uharibifu isifanikiwe kuingia ikaharibu hiyo mimba, ikaharibiwa lile tumbo la uzazi lisiharibiwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Na upangwa mpango wa kipepo usiweze kumgusa huyo mama, siweze kumgusa huyo baba, siweze kumgusa huyo kaka. Damu yako Yesu ikanene mema. Baba, kila wazo jema tulilo nalo na mpango mzuri kwa kazi yako, Roho Mtakatifu naomba atamia mwenyewe kwa nguvu zako, ili lipate kuzaliwa lile likupendezalo sawasawa na mapenzi yako, likapate kuzaliwa lile ambalo litaendelea kukupa utukufu na sifa na shangwe. Jehova, asante Mungu uliye Baba, uliye Bwana wa mabwana na Mfalme. Ninaomba tena utusaidie, utuwekee ulinzi wako, malaika wa vita wakazingire, wakatuzunguke pande zote, ili yule roho haribifu anayetembea huko na huko akose mahali, akose nafasi, akose mlango, akose kibali, akose kuona, kwa jina la Yesu Kristo. Tufiche damuni mwako na nguvuni mwako watumishi wako na watoto wako. Omba neema yako na rehema zako kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Mpe kuona tena furaha na ushindi na nguvu. Bariki, pe neema yako kwa jina la Yesu, afunikwe na damu yako na nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja naye, na iwe hivyo sasa katika jina la Yesu, amen. Barikiwa sana katika jina la Yesu, na karibu tena kwa wakati mwingine mzuri kwa ajili ya ibada nzuri. Karibu sana siku ya Ijumaa kesho kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi. Muda ni saa 11:30 na kuendelea. Ni hapa Mbweni Maputo, Mbweni mwisho Maputo. Ukifika unauliza kwa Halima Mdee. Kiingia hapo, ukifika kwa Halima Mdee, tuko jirani kabisa hapo, kuna shule ya watoto wadogo, basi tuko hapo hapo karibu. Na Bwana Mungu akubariki sana. Amen.